Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye kwa mara ya kwanza unaingia sasa hivi. Hii ni Firdaus TV sanjari na wenzetu hawa Nyundo TV kwa pamoja, lakini pia bila kusahau live TikTok ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Matangazo haya ni ya moja kwa moja kutokea hapa ofisi ndogo za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Tumepata ugeni hapa na lengo la ugeni huu kutambulisha kwako, kutanabaishia kwako ni walau kuweza kubadilishana mawazo, kuzungumza mawili matatu yahusuyo jamii nzima nchini Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Pembeni yangu hapa niko na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, naye si mwingine ni Sheikh Rajab Salim Juma Al-Kushairi. Huyu ndio amiri wa wahadhiri wote nchini Tanzania, ndio bosi wao. Pamoja kwamba wale wengine unaona mpe, mgeuzie, mpe, huyu ndio kiongozi wao. Amiri, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mitandao mitatu iko mbele yako, live TikTok ya Sheikh Sharif, lakini pia tuna washirika wenzetu hawa Nyundo TV, bila kuwasahau Firdaus TV. Tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Karibu sana hapa ofisi ndogo ya Sheikh Sharif.
Nashukuru, asante, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ba'du. Kwanza nimefarijika kuweza kufanya kipindi na wewe kwa muda huu mfupi, na insha Allahu taala naamini kwamba tutashare pamoja mimi na wewe na wenzetu wanaotufuatilia katika kutafuta ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ad-dinu nasihatan, dini ni kunasihiana, ni kuambiana, ni kukumbushana katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo nataraji katika haya tutakayozungumza yatakuwa ibtighai maradhatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amiri, kabla sijaingia kwenye point yangu ya kukutafuta wewe mpaka umefika hapa tuweze kuongea walau nipate maoni kutoka kwako. Kwanza nataka kujua labda na watazamaji ambao wanafuatilia Nyundo TV, Firdaus TV kwamba mihadhara sasa inaonekana kidogo kama haina nguvu, labda Amiri, nini kimesababisha mihadhara imepungua kidogo?
Mihadhara kiukweli ni kwamba imepungua kasi yake kwa sababu ya mosi, maeneo ya kufanyia mihadhara. Hapo awali tulikuwa tukifanya sana mihadhara maeneo ambayo ni miliki ya Waislamu wenyewe, kwa maana katika maeneo ya misikiti kulikuwa kuna maeneo ambayo yako wazi, tulikuwa tukifanya sana mihadhara yetu katika maeneo hayo. Lakini ulimwengu kadiri unavyokwenda, mahitaji ya msikiti yameongezeka na wamejiongeza watu wa misikiti kwa kuzalisha frame na kufanya malindo ya pikipiki na malindo ya magari kwa yale maeneo ambayo zamani tulikuwa tukitumia kufanya mihadhara, hivi sasa yanatumika kibiashara. Lakini maeneo mengine ni yale ambayo tunakwenda kuchukua kibali polisi katika maeneo ya wazi, na yenyewe yanakuwa na masharti, kwa sababu unayemuomba na mawili, au asikupe, anaweza kukubalia na asikukubalie.
Akupe ama asikupe?
Kwa hiyo maeneo ambayo tunakubaliwa tunafanya, na hayawi katika wingi wake kama tulivyozoea zamani. Ndio maana wengine wanadhani labda shughuli zimesimama kabisa. Shughuli zinaendelea, na hivi juzi tulikuwa tumemaliza mkutano maeneo ya Kivule. Kwa hiyo shughuli zinaendelea, lakini kimsingi ni kwamba tunatakiwa tujipange, na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania tuko katika jambo ambalo tunalipika. Huu mwezi ujao hapa, mwezi wa 9, bihaulillahi tabaraka wa taala, huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi ambao tunatarajia insha Allah kufanya maandalizi ya debate kubwa, lakini muda ukifika tutawaeleza. Kwa hiyo shughuli za Jumuiya ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania zinaendelea, na wapenzi wa mihadhara na debate wakae tayari wakati wote. Tutaingia kazini kwa ajili ya mkao wa kula kufanya kazi ya da'wa kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza.
Na mtazamaji wa Nyundo TV, Firdaus TV, hivi ndivyo ambavyo nimeanza naye amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salum Juma Al-Kushairi akiwa ameanza kuzungumza hivi, nami nikiwa nimemuuliza tu kiuchokozi mihadhara mbona kwa sasa kama imepungua kidogo, na hili ndilo ambalo yeye ameweza kulitoa kutoka kwenye kinywa chake. Siku si nyingi, inshallah biidhnillah mwezi ujao tu jambo litakuwa hadharani na litakuwa jambo kubwa. Hatujajua litafanyika uwanja wa Taifa, litafanyika PTA kama vile ambavyo wanafanya, ama litafanyika maeneo gani. Amiri, hapa karibuni tumeona Msanii mmoja wa Bongo Flava akijulikana kwa jina la Snura Mushi kuachana na masala haya ya mziki na kumrudia Mungu wake. Na pia kabla hajalifanya hivi alikaa kwanza muda mrefu akiwa amekaa kimya. Lakini ule ukimya akaona hapana, kwa nini nikae kimya tu bila jamii kuijulisha? Nadhani kuna muda kidogo umepita wakati kama vile niseme sio labda anajitafakuri. Lakini baada ya kuona sasa tafakari yake imekuwa nzuri, atokeze hadharani na kusema mimi nimeachana na masuala ya muziki. Lakini kikubwa zaidi akaomba hata nyimbo zake zisipigwe sasa kwenye stesheni mbalimbali za video na stesheni za radio. Hili labda kama Amiri, upande wako umelipokeaje, unalizungumziaje?
Kikubwa kwanza mimi kama mwanadawa ni kumpongeza huyo dada kwa kazi aliyoifanya au maamuzi aliyoyafanya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuelekeza katika huu ulimwengu tunapoishi, basi tutenge muda wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema ya ayuhannasu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi watu rudini kwa Mola wenu mrejeo wa kikweli kweli. Kwa hiyo kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wake sio kesho. Fa in lam yastati' fa biqalbi, na ikiwa hawezi kulibadilisha kwa mkono wake basi alibadilishe kwa kutumia ulimi. Man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi, hatua ya kwanza abadilishe ule uovu kwa mkono. Fa in lam yastati' fa bilisani, ikiwa hawezi kuzuia kwa mkono basi aseme. Fa in lam yastati' fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Hatua ya tatu basi mtu achukizwe na lile jambo katika moyo wake, na huo ni udhaifu wa imani. Kwa hivyo yeye ametumia hatua katika hatua alizoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kusema, kasema kwamba hiki ni kibaya, mimi nimekiacha na nawaomba wanaonifuatilia wakiache. Sasa mtu akaona afanye kwa kushindana naye, ndo anapiga hizo kazi zake, anaziweka, anazieneza. Hili haliwi jukumu lake, yeye kashajivua dhima. Man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha, yoyote mwenye kufanya uovu hatolipwa ila mfano wa uovu wake aliyofanya. Wa man amila salihan min dhakari au untha fahuwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljanna, na yule ambaye atakayefanya mazuri yaliyokuwa mema akiwa ni mwanaume au mwanamke, huyo atakwenda peponi. Kwa hiyo atakayefanya ubaya kwa kuendeleza kazi yake ya zamani, huyu sasa atachukua dhima, yeye kashajivua, kashatangaza kwamba kazi zangu zistopishwe, zilikuwa mbaya, zilikuwa chafu. Basi muhimu kwetu ni kutekeleza yale ambayo yeye ameomba kwetu.
Labda Amiri, nini unamshauri sasa baada ya kuwa ameshafanya hivi na ameabia kosa lake? Nini unamshauri wewe kama Amiri?
Kikubwa istainu bisabri wasala, na muhusia kwamba Mwenyezi Mungu ametuhusia katika mambo makubwa mawili mazito. Al-awwal as-sabru, kuwa na uvumilivu, na la pili ni kutekeleza ibada ya swala. Akisubiri kwa wale ambao kashawaambia kazi zangu zisimame, wakaendeleza kuzieneza katika mitaa, katika jamii kwa makusudi kabisa, kikubwa anatakiwa awe na uvumilivu, lakini uvumilivu huo uendane na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala inazuia, inamkataza mtu katika mambo mabaya na mambo machafu. Kwa hiyo akidumu na ibada ya swala, akidumu na kustahimili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamvusha katika lengo lake analolikusudia.
Amiri, nikitoka kidogo nje ya hapo, tunaona mmoja wa watu waliokuwa kama yeye lakini jinsia tofauti, jinsia ya kiume, aliachana na masala ya muziki na uzuri alienda mpaka hija. Na aliporudi aliweza kudumu kwa kipindi kifupi, na mwisho wa siku akarudi tena kwa kauli yake mbiu narudi mjini, akaachana na lile jambo ambalo yeye mwenyewe alishatamka kwamba hili mimi naliacha. Huoni kama labda Snura naye labda linaweza likatokea kama hili ama hili la huyu kurudi mjini kusema hivi? Maana sasa hivi mjini haonekani, kijijini anatafutwa. Hili likoje?
Kwanza tuseme min husni lislami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi.
Katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuliacha jambo ambalo halimhusu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habari ya mzee Yusuf tuiache kama ilivyo. Yaliyotokea si mazuri katika jamii, lakini yeye ni mwanadamu na akiwepo katika ulimwengu anaendelea kutafakari yale aliyoyafanya na yale yanayosemwa. Sasa kwa kuwa si mazuri tuyaache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio muongoaji anayewaongoa waja wake. Kama amekuongoa ukaona mie hapana, huku sikutaki kwenye uongofu, narudi kwenye upotofu, basi. Lakini inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu anasema sisi tumewaongozea wanadamu njia, ima wawe ni wenye kushukuru au wenye kukufuru. Sasa huyu dada yetu aliyetafuta njia ya kushukuru, tumtie nguvu, tumuonyeshe kwamba yuko katika njia sahihi, tumtie moyo na tumuonyeshe kwamba hilo aliloliamua ni jambo ambalo ndilo la kisheria, ndivyo dini inavyotaka. Usisubiri mpaka unaumwa tena hujiwezi ndio unaanza kurudi kwa Mola wako. Hapana. Au wengine wanamsema bwana, hujamaliza ujana wako, sasa hivi ndio unahitajika, umekuwa mahiri, umekuwa hivi. Sio kweli. Hata dini inataka ujana wako pia. Usisubiri mpaka katika utu uzima tena ndio unaanza kurudi katika mambo ya ibada. Katika yale masala manne ambayo Mtume alieleza, ambayo mja hatonyanyua mguu wake siku ya Kiyama hata ulizwe hayo manne. La tazula qadma abda hata yusal yawm al-qiyama, la tazula qadama abda yawm al-qiyama hata yusalu an arba'a. Siku ya Kiyama hatonyanyua mguu mtu mpaka aulizwe masala manne. Katika hayo manne, shababika fima afnaita, ataulizwa ujana wako ulimalizika vipi. Sasa huyu anautumia ujana wake kurudi kwa Mola wake, tumtie nguvu na tusimdogeshe kwa kumtolea mifano iliyopita, fulani alifanya hivi alifanya hivi. Hapana, tumtie moyo kwamba umefanya maamuzi sahihi na tumuombee Mungu. Sisi tunamuombea Mungu, sisi watu wa dawa kazi yetu ni kuwaombea watu katika jambo la kheri, waendelee nalo, sio kuwatia hofu tena, mwenzio alifanya hivi akarudi mjini, alifanyaje, ilikuwa hivi. Hapana, aendelee hivyo hivyo na inshallah Mwenyezi Mungu atamuongoa na atafikia katika kile ambacho yeye mwenyewe anakusudia.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Niko hapa na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, nikiwa nafanya naye hapa mawili matatu ili kuweza kuzungumzia kile ambacho kimejiri kwenye mitandao takriban mwezi mzima sasa, habari ikiwa ziko hivi za msanii huyu kuamua kumrudia Mwenyezi Mungu kwenye uzuri, lakini wanasema pia kuna kuwa na baya lake. Huwezi ukasifiwa yote. Hivi karibuni nadhani siku 4-5 zilizopita amejitokeza msanii mwingine wa maigizo nchini Tanzania, naye ni Mtanzania. Amesema alichokifanya Snura amekosea. Labda Amiri, hili kama umeliona hili likoje? Labda huyu anayemwambia Snura amekosea.
Sasa atueleze kwanza amekosea kwenye nini? Amekosea kuacha mambo yake aliyokuwa akiyafanya na kurudi kwa Mola wake au la? Hawezi kuwa amekosea mtu ambaye anarudi kwa Mola wake. Yeye ameamua kurudi kwa Mola wake alafu awe amekosea. Amekosea vipi? Na tayari hayo mabaya alishayafanya. Manake kaanza mabaya anakuja kufanya mazuri. Iwe amekosea, haiwezekani. Khairul umuri bi khawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho wake. Kaanza na haya mabaya anamaliza kwa mazuri. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hivi alivyo yeye, hivi alivyoamua kufanya ndiyo sahihi. Huyo anayesema arudi tena huko nyuma akafanya yale yale, hapana, asirudi nyuma. Tuamrishane katika yaliyokuwa mema kama alivyoelekeza mwenyewe Allah katika Quran, na tusaidiane katika masala ya wema kama alivyoelekeza mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Saidianeni ndugu zangu katika mambo yaliyokuwa mema na uchamungu, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Khalas, Qur'ani imefunga hapo. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo yaliyokuwa mema na uchamungu. Sasa mema ndiyo haya, tunamtia nguvu. Mambo ya uchamungu ndio haya, anarudi kwa Mola wake, anafanya ibada. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Kwa hiyo tusisaidie kumshawishi kumrejesha mjini, hilo halikubaliki katika sheria. Wala mambo ya kutia uadui hayakubaliki katika sheria. Hivi tunavyofanya Haya aliyoamua tumuunge mkono, tumtie nguvu, na tutoe wito kwa vijana wote ambao wametamasak na wametamalak katika mambo ya kiduniawia, wafanye maamuzi. Maamuzi ni sasa, una nguvu zako, bado una uwezo. Acha yale yote ambayo Mungu ameyakataza na yaendee yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Huo ndio wito wetu.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, Nyundo TV kwa pamoja, lakini bila kusahau live TikTok ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwa pamoja tukiwa tuko hapa. Lakini nawaona nyinyi ambao mmejiunga kwa sasa, Nyundo TV ambayo tuko naye hapa, lakini pia hao wote ambao wamejiunga kwa pamoja. Amiri, labda kuna huyu mmoja ambaye anataka kujua sasa, labda nini ambacho ungependa umalize nacho kwa wengine ambao wao wanataka kutoka kwenye masala haya ya sanaa, masala haya ya mziki, labda kuja kwenye huko, nini ushauri wako ili wamrudie Mungu na wao?
Cha kuzingatia ni kwamba Uislamu umekuwa wazi. Uislamu umekuwa wazi. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirah lamina salihin. Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye ataitia nafsi yake katika upumbavu? Na kwa hakika tulimchagua Ibrahim katika dunia, naye akhira atakuwa miongoni mwa waja wema kabisa. Kwa hiyo yale mambo ya kipumbavu, mambo ya kidunia, mambo ya laghwi, mambo ya maasi, mambo machafu, yeyote anayetaka kuyahama machafu haya akayaendea mema, sisi tunasema ayafanye haraka. Usisubiri ukasema mimi mwezi ujao ndio nitaacha. Hapa ulipofikiria yakakujia mawazo haya, acha mambo hayo. Kwa hiyo huu ndio wito wetu kwamba vijana ambao labda tumeshiriki katika mambo mbalimbali ambayo si yale yaliyoshikamana na Mwenyezi Mungu, na tunatafakari labda tusubiri mpaka utu uzima, tusubiri mpaka tujenge tumalize kujenga, au tusubiri mpaka tupate magari. Hapana, hapa hapa ulipopata mawazo haya ndio wakati sahihi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Enyi waja mlioamini, Mwenyezi Mungu anawaita walioamini, anawaambia ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi ya mja itazame imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Sasa kesho ya hapa leo ni siku ya Jumatatu, kesho Jumanne. Kesho ya hapa sio Jumanne yaumu thulatha. Hapa inakusudiwa yauma tubra sarail, siku ambayo siri za watu zitafichuliwa, yauma alhisab, siku ya kuhesabiwa waja. Kwa hiyo mja atafakari katika ule mwenendo wake, atazame nafsi yake imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Lakini mbele ya aya Mungu anasema wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani Mwenyezi Mungu ana habari ya mambo yote mnayoyafanya. Kwa kila unachokifanya tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakifuatilia. Basi kifanye kilichokuwa kizuri na kiache kilichokuwa kibaya.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na hivi ndivyo ambavyo amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salum Juma Al-Kushairi akiwa anahitimisha hivi. Watu ambao nimewaona hapa takriban watu 40 hivi ambao mko live TikTok ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na washukuru sana kuweza kuwa nanyi, lakini pia endeleeni kufuatilia Firdaus TV, endeleeni kufuatilia Nyundo TV kwa updates zote ambazo mtazipata kupitia hapa. Maoni yenu tunayafanyia kazi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, maana kile ambacho unataka kifanyike basi sisi Nyundo TV, Firdaus TV wote kwa pamoja tutalifanya lile lilo la heri kuweza kukuletea wewe, kukujuza wewe kile ambacho unakitaka. Nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho katika interview hii ambayo nimefanya na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania. Washirika wenzetu ni Nyundo TV ambao kwa pamoja tunashirikiana kwa kila jambo, kwa kila hatua. Sisi ni wahusika wakuu Firdaus TV, lakini kauli mbiu yetu tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hichi alichokifanya Snura Mushi, ukti huyu alichokifanya Snura Mushi, mashallah, kila mmoja anamsifia.
Wapo ambao wanakosoa, wanaona si sahihi hiki ambacho amekifanya, lakini sisi tuko nyuma yake, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah mkurugenzi wetu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri atatuwezesha. Tutamtafuta Snura, tutafanya naye interview nzuri kabisa, iwe hapa hapa ofisini kwa Dr. Sheikh Sharifu, iwe Zawiani pale katika kituo cha dua Kongowe kwa Mkorea, ama popote alipo tutamtafuta, tutakuwa naye siku moja, tutakujuza yale yote yaliyo mazuri, yaliyo ya kheri. Yawezekana kuna mengi anataka kuzungumza, hawezi kuyamaliza yote kwa siku moja. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Nimshukuru ndugu yangu hapa Nyundo, lakini bila kumsahau Awadhi ambao kwa pamoja wote wawili hawa wamesimama nyuma ya kamera. Sauti hii unaisikia ni ya Alhabibi Mungia, nikiwakilisha Nyundo TV sanjari na sisi wakongwe Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikwambia tu wabillahi taufik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.